Habari za jioni, habari za wakati huu tena nakutana hapa. Leo nitaka tena nitoe dondoo kidogo juu ya uhusiano wa mtaji na wazo la biashara. Watu wengi mara nyingi anaweza akawa na wazo lakini asiwe na mtaji. Au unaweza ukawa na mtaji alafu kwanza unafanya survey, yani nifanye biashara gani. Ninachotaka kueleza hapa ni nini? Unapokuwa na wazo la kufanya biashara labda ya shilingi 5,000, wazo hilo la biashara umeliangalia vizuri, unataka mtaji shilingi 5,000. Wewe unapotafuta sasa mtaji wa kuanza, usitafute shilingi 5,000, tafuta shilingi 15,000. Si unanielewa? Yaani mtaji wako uwe mara tatu ya lile wazo au zaidi, lakini iwe mara tatu ya lile wazo na kuendelea, nikilenga kwamba biashara lazima izunguke. Mathalan unategemea biashara hiyo lazima izunguke. Sasa kama haiko constant kwamba lazima uuze pale pale upate faida, uuze pale pale utoe na hela ya kula, ni ngumu sana. Hesabu hiyo tunafeli sana, na wengi imewafelisha. Imewafelisha kwa maana kwamba mtu anaanza biashara akitarajia kwamba ale pale pale, matumizi yake pale pale, nauli pale pale, kitu ambacho ni kigumu sana. Na mtego huu ni mtego. Jitahidi, tafuta mara tatu ya ile. Kama ule mtaji wako unataka kufanya biashara milioni 1, huwezi kuanza na milioni 1. Hiyo sawa na kubeti. Wazo la biashara ikiwa sawa na mtaji ni kama unabeti, kunapata potea, unaweza kuliwa ukapoteza hata hiyo milioni 1. Bora kujichanga ufikishe kiwango ambacho kitaweza kusurvive, yani kitaweza kuruhusu mzunguko wa ile biashara ijitegemee. Wakati huo unakuja kubalance kupata kile kiwango ambacho umekiongezea na namna ya kuja kufanyaje kuendeleza maisha. Asante.